Karibu tena mtazamaji. Serikali imeweka mikakati ya kupambana na wachimba madini ambao hawana leseni huku ikitoa makataa ya mwezi mmoja kwa kampuni na mashirika yoyote ambayo yanataka leseni kuhalalisha biashara hiyo. Kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Uchimbaji Madini Elijah Mwangi, serikali itakaza kamba na kuwakabili wachimba madini haramu, huku akisema kitengo maalum cha polisi kikianzishwa kupambana na wanaokiuka sheria. Agizo hilo limejiri baada ya madini ya coltan katika kaunti ya Embu.
So we call upon anybody who has not applied to do so. We have established a mining police unit. We have hired over 300 officers. We have procured vehicles, surveillance and monitoring and enforcement vehicles. And we do not wish that you find yourself being categorized as one of an economic saboteur.
We believe we have all that it takes to set up industries. If it is water, we have 13 rivers permanent that pass through Tharaka Nithi County and even through Tharaka constituency itself. If it is electricity, there is power almost in every neighborhood. Infrastructure, our soils are so good, we can make a road overnight if someone wants to do a factory that is going to benefit our people. Workforce, our people of Tharaka Nithi are so hardworking. It is opportunities that are usually not found for them to do to work.